Mzuri mwaminifu.
Kujidhihirisha kwa kila mmoja. Asante Bwana kwa ajili ya saa hii.
Tunakushukuru
Hii ni saa uliyoitaka wewe Bwana, huu ni wakati ulioutaka wewe Mungu, nasi tunashuka mbele zako ili Bwana ukatuonekanie na kujitukuza.
wewe ni mzuri mwaminifu. Tunakushukuru kwa maana kwa neema yako. Asante kwa hekima yako. Asante kwa uzuri wako. Asante kwa uaminifu wako.
Wako wa mama, wako mabinti, wako vijana wa kike, wa kiume, e Bwana umewaleta malangoni pako, lakini wako watoto wadogo, wengine wananyonya, wengine wako matumboni.
Asante kwa nguvu ya madhabahu unakwenda kuyafunua mapenzi yako sahihi. Asante kwa wakati huu, asante kwa saa hii, asante kwa majira haya. Uweza wako na nguvu zako Baba kwenda kuonekanika kudhihirika. Asante kwa matendo yako makuu, asante kwa hekima yako kuu, asante kwa matendo makuu, lile kusudi lako la leo la kuhusu kuponywa, la kuhusu kufunguliwa, ule ukombozi wa nafsi kutoka kwenye misingi mibaya ya kifamilia.
E Bwana, ruhusu yale mema uliyotuandalia tayari yaweze kumfikia kila mmoja aliyeko hapa, na utukufu wako ukapafunike hapa ndani, na wingu lako likafunike kila kinachoendelea.
Asante Bwana kwa ukuu wako, asante Bwana kwa jeshi lako.
Ni katika jina la Yesu Kristo uliye Bwana na uliye Mwokozi wa maisha yetu, tuseme amen.
In the mighty name of Jesus. Amen.
Mshangilie Mungu wetu kwa makofi na shangwe. Haleluya, haleluya.
Amen.
Mshike jirani yako mkono, mwambie wewe ni wa thamani, ndio maana uko hapa. Mwambie ni wa thamani na ndio maana uko hapa.
Thamani ndio maana uko hapa.
Karibu katika malango ya Bwana, wewe ni wa thamani.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tunashauri waliokaa nyuma waje mbele ili kwamba tuweze kukaa kwenye mpangilio, kwa sababu tuko live. Ni si vyema kuwe na mapengo hapa mbele ya viti hivi. Tunaomba mami pale na hawa hapo tusogee kwenye mstari wa mbele huu unaofuata hapo. Haleluya. Basi majira haya tunaenda kumsifu Mungu wetu. Haleluya.
Amen.
You are the most high God. You are the most high God. You are the most high God. You are the most high. You are the most high. You are the most high. Oh, you are the most. You are the most high. You are the most high God. The most high. You are the most. You are the most high. You are the most high God. The most high. You are the most. You are the most high. You are the most high. Oh, you are the most high God. Wewe ni Mungu mkuu, Mungu usiyeshindwa. Wewe ni Mungu mkuu, Mungu usiyeshindwa. Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu mkuu, ni Mungu, Mungu usiyeshindwa. Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu, wewe ni Mungu. Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu, Mungu usiyeshindwa. Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu, wewe ni Mungu, Mungu usiyeshindwa. Umeinuliwa juu, oh, umeinuliwa juu sana, umeinuliwa juu, oh, umeinuliwa, umeinuliwa, umeinuliwa juu. E Bwana, umeinuliwa, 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 umeinuliwa juu. Waweza kucheza? Haleluya! Cheza kwa Bwana Yesu. Yeah. Yeah. Twende tena. Haleluya. Yeah. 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 Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu mkuu, ni Mungu, Mungu. Wewe ni Mungu, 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 wewe.
Ni Mungu, wewe ni Mungu, Mungu usiyeshindwa,
Usiyeshindwa.
Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu, wewe ni Mungu
Usiyeshindwa.
Umeinuliwa, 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 umeinuliwa,
Umeinuliwa. Umeinuliwa. Umeinuliwa.
Umeinuliwa, umeinuliwa, umeinuliwa,
Umeinuliwa juu.
Nimemwona anapendeza, nimemwona anapendeza, nimemwona, nimemwona
Anapendeza.
Nimemwona, nimemwona, oh,
Anapendeza.
Nimemwona, nimemwona, e Bwana
Anapendeza.
Nimemwona, nimemwona Yesu
Anapendeza.
Nimemwona anapendeza, nimemwona, oh, anapendeza, nimemwona, nimemwona, e Bwana
Anapendeza.
Nimemwona, Bwana Yesu
Anapendeza.
Cheza kwa Yesu, vigelegele wa kina mama, haleluya. Waweza kumpigia Yesu makofi ya shangwe. Yeah. Yeah. Haleluya. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Inua mikono yako juu, haleluya. Jina la Bwana na libarikiwe. Haleluya. Yeah, my God is good.
Yeah, my God is good. Oh.
Yeah, my God is good.
Yeah, my God is good. Oh.
Yeah, my God is good.
Yeah, my God is good. Oh.
Yeah, my God is good.
Yeah, my God is good. Oh.
Everything a double double.
Double, double.
Everything a double double.
Double, double.
Everything a double double.
Double, double.
Everything a double double. Yeah, yeah, yeah.
Double, double.
Anointing double double.
Double, double.
Yeah, my God is good. Oh,
Yeah, my God is good. Oh.
Yeah, my God is good. Oh,
Yeah, my God is good. Oh.
Yeah, Mungu yu mwema.
Ah, hey, Mungu yu mwema.
Yeah, Mungu yu mwema.
Yeah, Mungu yu mwema.
Yeah, Mungu yu mwema.
Yeah, Mungu yu mwema.
Weka vigelegele kwa Bwana Yesu. Twende. Hallelujah.
Yeah, my God is good.
Oh.
My God is good.
Mungu yu mwema.
Mungu yu mwema.
Mungu yu mwema.
Mungu yu mwema.
Kila kitu mara mbili.
Mara mbili.
Kila kitu mara mbili.
Mara mbili.
Haleluya. Bariki, bariki.
Amen.
Bariki, bariki.
Bariki.
Bariki Yesu, bariki.
Amen.
Bariki, bariki.
Bariki.
Bariki Yesu, bariki.
Bariki.
Bariki, bariki.
Bariki.
Bariki Yesu, bariki.
Bariki.
Wote tugeukie madhabahu, madhabahu. Hey. Bariki, bariki.
Bariki.
Bariki Yesu, bariki.
Bariki.
Bariki, bariki.
Bariki.
Bariki Yesu, bariki.
Bariki.
Bariki, bariki.
Bariki.
Bariki Yesu, bariki.
Bariki.
Makofi na vigelegele kwa Yesu. Tubariki watumishi wa Mungu. Watumishi wa Mungu. Tugeukie watumishi wa Mungu. Bariki, bariki.
Bariki.
Bariki Yesu, bariki.
Bariki.
Bariki, bariki.
Bariki.
Bariki Yesu, bariki.
Bariki.
Haleluya. Tubariki wapigaji wetu. Wapigaji, wapigaji. Bariki, bariki.
Bariki.
Bariki Yesu, bariki.
Bariki.
Bariki, bariki.
Bariki.
Bariki Yesu, bariki.
Bariki.
Makofi na vigelegele kwa Yesu.
Ongeza vigelegele. Hallelujah. Hallelujah.
Amen.
Makofi kwa Bwana Yesu. Muda wetu ni mfupi sana, hivyo baadaye tutasifu sana. Haleluya. Basi naomba nichukue nafasi hii nimkaribishe mtumishi wa Mungu Adelina kwa ajili ya kuweza kumkaribisha baba. Karibu sana. Makofi kwa mtumishi wa Mungu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ndipo sasa nakuja, ndipo sasa na wimbo umeisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini yote ni mema. Amen. Amina. Basi jiandae, shika kitabu chako na kila kitu. Sogezeni kitu kidogo mpate hewa, mpate hewa. Manake mmeshiba, kwa hiyo waka upate hewa. Namna hiyo. Sogeleane sana. Yaani kanisa ni kubwa. Sogea, namna hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Ili sasa unapoenda kupewa madini uyapokee vizuri madini. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Amina. Hakikisha hauna nia mbili ndani yako. Ukishakuwa na nia mbili upokee. Amina. Sasa anza kusahau kwamba unadaiwa. Amina. Sahau wale watu wote wanaokusumbua. Anza kusahau mume wako kakufanya nini, mke wako kakufanya nini, watoto wamefanya nini. Sahau majaribu yako. Hata kama sasa hivi umepimwa umeambiwa hii ni dalili za kansa, hebu sahau. Act kwamba hamna kansa hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili upokee. Mungu anataka mtu ambaye moyo wake ni wazi. Alafu hauna vitu vitu. Alafu pia usicompare. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba yani mtumishi afundisha hivi, huku kuna mtumishi fulani huko anasema hivi, hawa watumishi watoe kwanza kwenye kichwa chako. Bwana Yesu asifiwe. Sema na watoa watumishi. Na watoa watumishi. Niko tayari kupokea kwa mjoli wa Bwana Bishop Kakiziba. Sema na watoa watumishi. Bwana Yesu asifiwe. Sema na watoa watumishi. Niko tayari kupokea. Amina. Sema Bwana Yesu, moyo wangu wazi. Yaani wazi kabisa. Ninapokea sasa hivi. Hapa mezani kwako ninakula, ninakunywa. Na ninajua Bishop Kakiziba ana kitu changu. Ana uponyaji, ana ukombozi, ana utajiri, ana deliverance, ana neno langu, ana unabii wangu. Sema ninapokea. Sema nampenda Bishop Kakiziba. Sema Bishop Kakiziba, naomba unisaidie. Baba karibu. Watu wako tayari kusaidika huko. Karibu sana mzee wangu. Amen.
Pole.
Haleluya.
Amen.
Lakini wakati mwingine hata tukichelewa sio shida, tutafanya kile Mungu alitaka. Na nyakati tunakuwa na mipango yetu na Mungu ana mipango yake.
Amen.
Kwa hiyo tunakubali kwamba yeye ametaka tukutane. Bwana asifiwe. Kuna wageni leo?
Wengi.
Kama kuna wageni tunawapenda. Mgeni yote anyoshe mkono ambaye ni mara yake ya kwanza kutufikia leo tulipoanza semina, anyoshe tu mkono. Wow, mbarikiwe sana. Kaeni viti vizuri tupige story mbili tatu. Story ya kwanza, wewe umebarikiwa. That the first story and God bless you. Hallelujah. Kitu cha pili ambacho nataka nikwambie, Mungu yuko tayari kubeba udhaifu wako na wote utavuka utaenda upande wa pili.
Amen.
Asubuhi tuliongea sisi na wachungaji tukakubaliana kwamba nyakati zingine matokeo yetu yamefichwa ndani ya Yesu akija kwetu. Ndio tulichokisema. Haleluya. Lakini pia tukasema wakati mwingine kuinuliwa kwetu kunategemea huduma tulizotenda. Biashara uliyofungua mtaani ndio ina determine utakuwa nani baadaye. Haleluya. Mtu wetu wa maiki atusaidie iwe na power, ifanane na mimi. Nina siku nyingi na miezi kama mitatu mbele naongea.
Amen.
Kila siku masaa kama 4. Namaanisha kwamba wakati mwingine vitu vya kwetu haviji kwetu mpaka tumewajibika kufanya. Hilo ni jambo lisilohitaji kupingika. Unaweza ukawa na uwezo wa kufunguliwa, lakini kama utokwenda wanapotakiwa kukufungua hautafunguliwa. You are responsible for your trouble. Yule binti kiwete aliyekuwa amekunjamana, amepindamana katika sinagogi, akubaki nyumbani ili Yesu amfuate kule. Katika vitu ambavyo wachungaji sikuwaeleza asubuhi, mniruhusu nipite hapa jioni ya leo. Sura ya 13 ya kitabu cha Luka, second version of the verses that can raise you from where you are to another level. Hii ni namna nyingine ambayo utanisikiliza vizuri kidogo. Inahusiana na wajibu wa mtu kuhusika na kinachomuhusu. Kufunguliwa kwa mtu hakuji tu kwa sababu Yesu anataka. Kunategemea sana masikio ya mtu, macho ya mtu, miguu ya mtu, imani ya mtu na utayari wake. Hapa ndo na Yesu ukapata namna nzuri ya kufunguliwa. Mtu mmoja aliniambia nataka kuinuliwa, nataka kumtumikia Mungu. Kutumika kwa Mungu si swala la kuamka na ukakuta vitu vipo. Kuna vitu natakiwa ulipe gharama mpaka uvifikie. Na ndo sababu maelezo yaliyoko kwenye kitabu cha Luka sura ya 13 ni magumu ukiyasoma kwa watu wa kawaida. Mwandishi anasema siku ya Sabato Yesu akaenda sinagogini, alipoingia akaanza kuabudu na wenzake. Ghafla akamuona mwanamke ambaye amepindana miaka 18, hatembei wala hafanyi chochote, na hawezi kunyoka, hawezi kuonyesha ipti, amepindana, uzuri wake wote hauonekani, mapepo yamekula kibali chake, kila alichotaka kufanya kiko ndani ya utumi, kimeliwa na amepindana. Na Biblia inasema udhaifu ndio ulikuwa ndani yake. Kila akipeleka CV sehemu hakuna anayetaka, akifungua huduma mchungaji hakuna anayesikia. Biblia inasema Yesu akahudhuria kanisa lile lile ambamo aliyepindana yuko pale. Ghafla uso kwa uso naye anajiuliza, mbona huyu naye yuko hapa? Na yule mdada haelewi, yuko kanisani amejaa udhaifu, amepindana, wakiimba ametenda mema, na yeye na kukunjana anaimba. Sijui niachie hapo leo. Sio nakwambia, wamepindana lakini wanafanyaje? Nikiona mdada ambaye hajachumbiwa ni mwaka wa 30 yuko nyumbani ananenepesha makalio tu, na haelewi kwamba haya makalio uzuri wake yashikwe na mtu. Hawajasikia. Ukiona mtu amekupa sura nzuri, Mungu anataka itumiwe na mtu.
Ukiona umekuwa mdada unatengeneza nywele kama hizo zinakaa hivi. Hizo nywele ni nzuri zikaambia zimependeza na mtu mwingine. Yuko kanisani, yuko ibadani, anaruka. Everything double double. Double iko wapi? Umepindana wewe. Hata waelewi. Umepindana. Mzee, acha kuwa unaimba nyimbo kama hizo wewe. Unaimba nini, una nini? Hiyo double double iko sehemu gani? Si umepindana tu, umekaa hapo. Everything double double. Nyumba yenyewe unayokaa ya bwavu. Hiyo double double iko wapi? Msio mnaimba nyimbo za kuzimu hapa. Acha tuliobarikiwa tuimbe. Everything double double. Gari ipo, nyumba ipo, mke mzuri yupo. Lakini unaona umejikunja kwenye blanketi peke yako. Unaimba double ya wapi? Si uimbe singo singo tu. Pigie Yesu makofi kama nampenda. Unajua watu wanaweza akapindana. Amepindana naye anaruka. Amepindana. Biblia inasema Yesu akaingia kwenye sinagogi. Nikomee hapo niendelee. Wanaosema tuendelee tusome. Mnaosema tuendelee mseme. Ngoja nisome. Ngoja mimi nisome. Uzuri mimi nawasomea. Mimi yangu ni kusoma tu, nitafanyaje? Ndo kazi alionipa Yesu. Anasema siku ya Sabato alikuwa akifundisha katika sinagogi mojawapo. Na tazama, palikuwa na mwanamke aliyekuwa na pepo wa udhaifu muda wa miaka 18. Naye amepindana kwa udhaifu. Amepindana, hawezi kujinyosha kabisa. Yesu alipomwona alimwita akamwambia, mama, umefunguliwa katika udhaifu wako. Miaka 18 kanisani anaenda, zaka anatoa, na nyimbo za amenitendea mema, na wachungaji nawaona wanatuambia shukuru kwa kila jambo. Kwenye kupinda shukuru. Mimi sisemi asante. Na ndani ya kanisa Mungu anisaidie mpokee, kwa sababu msije mkasema mchungaji anatunanga. Kama nitakunanga ukapona naangika. Sikiliza, Biblia inasema kamama haka miaka 18 kanashiriki ibada na kamepindana na kana pepo la udhaifu. Alex Byamungu akishika maiki akaja mbele akaanza kuwaimbisha everything double double, na wenyewe rumepindana runaimba nini? Hujatolewa mahali, hakuna aliyekuambia umependeza katikati ya ibada. Yani unaweza ukawa hujapindana mgongo, ila una mkosi. Yaani huo mkosi umekula hela, umekula uzuri, umekula ipsi, umekula kucha, umekula mpaka sura. Na uko mbele unaimba Yesu ni Bwana. Ni Bwana katika nini? Mwaka wa kwanza uko kanisani, mwaka wa pili uko kanisani, mwaka wa tatu uko kanisani. Na mchungaji anaimba mbele yako na unaita daddy. What the kind of that daddy who cannot deliver you from that catastrophe? Huyo baba ni wa nini asiyeweza kukutoa hapo? Na unaimba baba, baba nakupenda. Na when I read this chapter I feel bad. Anasema miaka 18, sio mwaka mmoja. Tuna waumini mko makanisani miaka 30 leo, upangaji uko pale, umepindana kwenye nyumba za watu. Alafu unajiita nimeokoka na mpenda. Uliokoka ukae kwa watu? Uliokoka ufugwe wewe? Uliokoka utiwe mimba mwanaume akae huko? Si umwambie kwa Mungu tu kafe. Unajua nini, sijui mkoje. Sijui mkoje. Nakomea hapo, muda umeenda, tumeanza muda umeenda. Tutakutana kesho, mpigie Yesu makofi. Si mmenielewa kidogo? Si mmenielewa kidogo? Si tukomee hapo, tutakutana kesho. Mpigie Yesu makofi, inatosha kwa leo. Tutakutana kesho. I love you. Hebu geuka kwa jirani yako mwambie I love you. Alafu weka hivi mkono sema mwah, God bless you. Mwambie hivyo hivyo, geuka kwa jirani yako mwambie mwah. Kuna watu hawajawahi kuambiwa mwa, wana mwaka mzima. Nimekwambia mfanyie mwa, unakwambia mpe mkono. We, fanya hivi wewe.
Fanya mwa. Muonyeshe mchungaji kazi kukaa na mwanya alafu hakuna wa kumbusu. Haleluya. Unajua unaweza ukawa na kalio zuri lakini wakulishika hayupo. Vya nini hivyo? Umepindana kanisani. Amen. Muda umeenda. Wao mama, Mungu akubariki. Niendelee. Mniajiri wengi sasa. Ongeza mama. Umeharibu kuleta hela mkononi. Ongezaga basi. Amen. Toa ndugu. Mama, hujaona kwamba mkono unataka? Amen mama, ubarikiwe. Naendelea kama ni hivyo mpaka saa 3. Hujatoa bado. Aya. Amen. Umejuaje Adera? We, ledo jashi kama hiki kuimba. Mambo ya hivi yakitokeaga. Upande huko hamna.
Ametenda mema huyu Yesu, ndio maana leo namtukuza.
Wow, dada, Mungu akupe. Umeolewa? Umeolewa baba? Bado. Mungu akupe mume. Mama, Mungu akupe unachotaka. We, sikiliza tuendelee. Sikiliza wewe, sikiliza nikwambie, amepindana, yuko kanisani, anashangilia mambo yako vile vile. Miaka 18. Ngoja niwaonyeshe. Ngoja niwaonyeshe. Nikatie kajani hapo. Katie wewe mkichelewa naenda mwenyewe, si karibu na kanisa. Mkiwatuma mnaweza mkawa mmepindana. Mnaweza mkachelewesha kazi ya Mungu. Mguse mdada aliye na matiti. Mwambie dada habari. Kama kuna mdada umekaa naye karibu ambaye ana kitu iko kifuani, mwambie mambo, mwambie hivyo tena, mwambie habari. Mbona mgusani? Mguse, mwambie dada hujambo. Mguse, madam unaona hapa, muulize hayo yako hapo kunyonywa na nani? Kwa sababu wanyonya matiti wako aina ngapi? Mwambie jirani yako, dada, wanaonyonya matiti ni wangapi kwenye maisha yako? Eti dada, mwenzo ya kanisa ni wangapi? Wangapi? Mtoto na baba. Na anayenyonya muda mrefu ni nani? Kwa sababu mtoto ananyonya miaka 2, baba ananyonya tangu umeingia nyumbani mpaka mnakufa. Sasa muulize huyo dada, nani atayanyonya hayo? Mtoto huna, mume. Mwambie kwa jina la Yesu akutafute uliko. Unajua maisha haya, ngoja niwaambie, si maisha haya usipokuwa na akili yatakukuta ya yule aliyepindana. Unapinda na dada, unaanza maisha, unaanza maisha. Mwambie unaanza maisha jirani yako. Mwaka wa kwanza ndani ya kanisa, mwaka huu ni wa kuishi kama Sister Du. Ujiunge kwenye praise, wala ujiunge kwenye utoaji. Unakujaga wakati ibada inakaribia kuisha, wewe unaondoka. Mwaka huo wa Sister Du unafanyaje? Una udhaifu wa kuchelewa ibada. Mwaka ukishakata wa udhaifu wa kuchelewa ibada, unaanza mwaka mwingine. Huu ni mwaka wa kujiunga na praise. Unajiunga praise, wakichelewa chelewa unaacha. Mwaka huu nao unafanyaje? Unakata. Huko kanisani ni mwaka ambao tangu unapeleka CV, mwaka unaanza mwingine, unapeleka CV huko kanisani. Huu ni mwaka unapeleka CV, unamsifia baba yako wa kiroho, baba yangu ana upako, lakini unalala kwenye godoro kapapara kwenye nyumba ya dada yako. Huo mwaka nao unafanyaje? Kazi una, godoro una, uko kwa watu na umeokoka. Unasali sauti ya shangwe na deliverance manto na unatembea, mimi nimeokoka. Umeokoka lakini una kazi, unaendelea tu, mwaka mwingine unafuata. Ni mdada, ni mkaka, ni mdada. Huu ni mwaka wa umbea. Unasali kanisa la TAG, unaenda kwenye kongamano la Kakiziba, unaenda yani huu mwaka nao unakata mpyu, unaona isiwe tabu. Narudi kujiunga kwenye praise. Yawezekana hapa kuna mwanaume ataniona, atanitaja kidogo. Unaanza kujiunga kwenye praise. Huu ni mwaka wa kuchana nywele vizuri, inalala huku na huku. Halafu unakuja mapema ibadani, unajipanga mbele ukiamini kuna atakaye kuona. Kwenye kuimba unajitahidi, unaruka Yesu, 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 Yesu. Ukiona kwenye miguu hawaoni, unalazimika na kuwafanyia hivi, na hapo hawaoni. Mwaka nao unapita, unasema mambo ya kanisani siyataki, kwa hiyo sasa hivi sitakwenda ibadani, nitakuwa nasali mtandaoni. Mwaka wa kusali mtandaoni nao Huna kitu, huna chochote. Mwisho miaka yote inaisha, unafikisha miaka 45, unatunga wimbo wa kwako, nimebaki mwenyewe, nimebaki na Yesu. Uko na Yesu hakuna aliyekupenda, mikono mitupu hailambwi, umepindana tu. Nani anakutaka? Umepindana huko hapo. Kuna anayekutaka wewe? Hakutaki, una nini? Hipusi yenyewe imeshakuwa nzee, matiti yenyewe imeshakuwa chapati. Yaani unamiliki matiti yanayofanana na chapati ambaye hajaguswa na mtu. Ruko kanisani rumepindana. Rumepindana luko kanisani. Miaka 18 sadaka runatoa, ibada runahudhuria na miaka 18, lakini runa udhaifu. Miaka 20 mimi ni MTAG bwana. Una sukari, una pressure na ni mti. Na unajiona uko sawa. Uko sawa tu, umeokoka. Na ukimwi wako umeokoka. Yaani una ukimwi, una umaskini, ni mchungaji na unasimama niko na Yesu. Bwana we, Biblia inasema, mkinifuata mimi mtapata mara 100 duniani na mbinguni uzima wa milele. Wewe mwenzetu unachunga kwa nani? Mwambie jirani yako, kombolewa kwenye roho za mizimu yenu zilizokuchelewesha. Mwambie toka huko. Toka kwa jina la Yesu. Toka, miliki, tawala, olewa. Wewe umeoa wewe? Umeoa? Hapo sawa. Ungekuwa hujaoa, ungekula kibao hapa. Amen. Kuna vitu vingine tunahitaji ujuzi wa kutosha. Ni mchungaji lakini umepindana. Umepindana. Shuka unayolalia ni sawasawa na sanda iliyokaa kaburini miaka 3. Niliwahi kuona tatizo moja, ilikuja kwaya moja kuimba pale kwetu, inaitwaje ile The Voice nini ile, walikuja kuimba wale wadada wakaja kuimba kanisani, halafu tukawatafutia kwa mtu walale ili kesho yake Jumapili wao wanakuja ibadani. Wamekaa pale wiki, wakaenda kulala kwa Mama Joshua. Kwa Mama Joshua. Wameenda kulala asubuhi, wameamka, wanatakiwa kuwahi ibada ya Jumapili. Kati ya waimbaji ana kachupi. Ni muimbaji ila amepindana. Ana kachupi kamechanika hapa, hapa peusi, yani utazani asuguaji, yani amevaa kale kachupi na hapa pamekuwa peusi, yani peusi. Halafu hapa vumkanda vumeisha. Amemaliza kuoga kama kanuni ya wakina mama, amejisafisha na kale kachupi kake, amekatundika kwenye bafu. Bahati mbaya yule dada hakuwahi kukaa kwenye nyumba selfu, akatundika kale kachupi pale. Joshua akaenda kule chooni akakakuta kachupi. Dada mwimba kwaya, mwimba Joshua kuona kale kachupi akaona tabu. Kachupi ni kama kadaso. Kama akachukua kafimbo Joshua akakachukua kachupi. Mama, mchawi ameacha nguo bafuni. Sasa mama Joshua kukaona kale kachupi keusi huku kamechanika huku, utu turasti kitwa chini tumekatika na twa huku. Kwa hiyo kanyama ka katikati akaungani na kauku. Mama Joshua na warokole wanavyokuwa na uadui na wachawi, kuona kale kachupi akajua ni chupi zinazoibiwa na wachawi kuroga wadada. Akatafuta kakamba akaweka kwenye kamfuko, akakusanya kachupi akabandika humo ndani, akakafunga. Wachungaji mna bahati mbaya. Akaja nako ibadani. Mchungaji uombee mchawi aliyeingia nyumbani akaleta kachupi. Tuko ibadani, muda wa deliverance umeanza, nikaletewa kamfuko kana kachupi. Mchawi alikuja nyumbani, kumbe mwenye kachupi yuko kwenye kwaya. Unapigika na ukiwa mbele za Yesu. Sijui kama unaelewa.
Unachapwa na madeni ukiwa mbele za nani? We, wakakafungwa kwenye mfuko, wakakarusha hapo kwa kamti. Baba Maiki na warokole wazuri. Baba, leo nimeona maajabu nyumbani. Maajabu gani mwanangu? Leo Joshua alienda bafuni akakuta mchawi ameacha chupi pale ndani. Baba, naomba uone chupi. Nikashuka kutoka madhabahuni, nikaenda chupi ilipo kuangalia chupi, sura ya mwimbaji yuko kwenye chupi. Nikasema Bwana asifiwe, mwenye chupi anyoshe mkono. Kuna mtu mwenye chupi yuko humu ndani. Sasa warokole walele, sema baba tupone. Nilivyosema mwenye chupi yuko humu ndani, walokole wote kina mama wakagonga kigeregere, sema baba tupone. Si mchawi ikapatikana kanisani. Wanasema niseme baba tufanyeje? Na yeye mwenye kachupi kashangiri, hajajua kama kachupi kake kameletwa, amekaa kiti kama cha kule nyuma. Wewe, nikamwambia jamani, we dada njoo, dada njoo. Akaja mbele akasema chupi ya nani? Ni ya kangu baba. Kama dada, na uzuri wako na ipsi lako na kalio lako, unavaa chupi iliyochoka, maisha tu. Anasema ma. Nikamwambia Mama Gudi na Mama Jide, nenda mpe kuwa amevaa chupi inafananaje. Chupi aliyovaa ni zile zenye rastiki zingine, nayo nzee. Tukaangalia kiatu chake ni vile viatu vya mtumba vinavyouzwa buku pale wapi? Kariakoo. Ana sauti. Yesu akishika maiki kuimba, utazani malaika ameshuka, ila amekonda, amekunjamana, amebondwa na shetani kisiri. Yuko kanisani. Mnaona naongea na ninyi hapa. Kuna watu tunao hapa ndani ametelekezwa na mwanaume mwaka wa 6. Mwanaume hatoi matumizi, mwanaume amsaidii, anagugumia mwenyewe wapi? Kakunjana yeye kwa hilo, na yeye ni udhaifu. Mapito ya ndoa, mapito ya kibiashara, mapito ya kikazi yameshamzuia kumsikia Mungu, wala hawezi kuomba tena. Na yuko kanisani, yuko kanisani. Nilimuuliza mtu mmoja, nikamwambia nieleze, huyo Yesu uliye naye anakusaidia nini? Anakupeleka wapi? Anakupeleka wapi? Uko kanisani umekunjana, vitu haviendi. Ni mchungaji, ni mwinjilisti, ni mwalimu, ni mhubiri, haviendi. Ni mdhaifu, una HIV. Nimekutana dada na HIV, yani amekaa na ukimwi miaka 7, anakula madawa ya ARV. Ni yeye na madawa, madawa na yeye. Anakuja mbele yangu ananiambia, baba, nimekula madawa muda mrefu. Nikamwambia chukua madawa weke hapo. Alipoweka hapo akasema njoo, chukua maisha mapya na Bwana kuokoe. Akapona. Tukiwa Dodoma hii, unakumbuka Pastor Ray? Ni Dodoma ni Mwanza. Wakati ananipigia ananiambia nimuombee, ameenda amelala na mtu ukimwi imerudi. Ni hapa ni wapi? Mwanza. Aliyepona ukimwi badala atafute mume wake aolewe au aweke ribiti, kwa sababu kuna uwezekano unaweka tu ribiti. Akaenda akajikwangua, ukimwi huu hapa ukarudi. Akanipigia, nilipata mwanaume alikuwa dereva wa maroli, nikamwamini, ndo hivyo baba, yamenikuta, ukimwi ukarudi. Yuko mbele za Mungu. Kuna vitu watakatifu mnahitaji kuvijua kwamba ninyi mmeokoka. Vipo vitu visiwe na ninyi. Kataa, kataa hizo roho, kataa udhaifu huo, kataa umaskini huo, kataa. Inawezekanaje kila Jumapili unaenda kanisani, madeni yako pale pale, mwaka wa 8 huko kwenye huduma?
Simwachie Yesu huduma yake tu. Mwachie. Mwachie akae nayo, ni ya kwake. Huwezi kunipa ajira ambayo huwezi kuifanyia kazi. Huwezi kuniajiri hutaki kununua viti. Huwezi kuniajiri, sitaki. Tuna watu mko mbele yangu leo mnaimba double double, lakini kwa kweli ni zero zero. Na ndio maana kanisani ziko nyimbo usiziimbe kwetu kama unajua hujui unachokiimba. Anaeleza, anasema yule binti amepindana na anasumbuliwa na pepo la udhaifu. Katika nini? Katika matamshi kwenye ndoa. Kuna watu ni wadhaifu. Akichumbiwa na mwanaume anachomjibu, nitakujibu Mungu akipenda. Kwani Mungu anaenda kuishi naye? Mwambie nakupenda lakini nipe muda. Tuweke mipango sawa. Wewe unamwambia Mungu akinijibu. Mungu anaishi kwenye ndoa. Watakatifu, Bwana asifiwe. Eti Yesu anakumbatiwa? Aliwahi kukumbatia? Mnamhusishaje kwenye ndoa zenu? Penda wewe, mwachie yeye ajenge nyumba. Kwa sababu Biblia haijasema mwanamke anatoka mahala pengine, anatoka kwake, unatongoza wewe. Unatongozwa. Mmekaa kanisani mmepindana. Hakuna kitu, rafiki yangu, ngoja nikwambie, unahubiri watu. Hakuna kitu kinauma kwa mchungaji kama mimi kuhubiri watu wenye mahitaji makubwa. It's better kuhubiri watu wana mahitaji ya leo, kesho watajiendesha, kuliko kuhubiri watu ambao mahitaji yao ni kila siku unatakiwa kuyafanya wewe. Usiombe. Mama huyu yuko ndani ya kanisa, kila ibada yupo, kila session yupo, lakini ana nini? Pastor, umeokoka mwaka gani? Una magari mangapi? Na Biblia inasema Yesu alimaliza wapi? Na anasema mkimkiri Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yenu, kama Bwana na Mwokozi wewe. Biblia imesemaje? Ukimkiri Yesu kuwa Bwana, kuwa nani mama? Kuwa nani?
Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Wa nini? Wa nini? Maisha yako yamekaaje? Shida ninyi mnadhani Yesu anawaokoa ninyi tu. Anaokoa na maisha. Unasikia wewe? Anaokoa na nini? Unasikia wewe kipara? Anaokoa na nini? Ulipookoka Yesu alitakiwa aokoe na nini? Maisha ni nini? Nini maana ya maisha? Gari zuri, nyumba nzuri, suti nzuri, mwanamke mzuri mweupe kama wanani? Unaitwa nani? Mgasa. Sio unaokolewa na mwanamke anafanana nyoka, ana kichwa kimerefuka. Haleluya. Unajua mkiusoma hii Biblia mwe mnaelewa. Ukimkiri Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa nini? Wa nini? Ya kwako yameokolewa wewe. How your life is? Is it your life is saved? Led to be used by many and the others? Can us come to you to use your life? Do you have the life that others can be saved through it? Wewe una maisha ambayo wengine wanaweza kaokolewa kwayo. Mnaokoka tu na msomi hiyo mistari na mdai haki zenu. Yaani mtu anaokoka, anakaa kanisani, anasema wewe, Biblia inasema atakuokoa wewe, baadaye anayaokoa na nini? Maisha. Nalala nyumba nzuri, natembelea gari nzuri, duka lina kila kitu, watoto wanakuwa, wanaenda international school, mwanamke anaongezeka. Brother, umemwona mke wangu? Hujamwona wewe? Kwa hiyo ile miguu ya kwako. Hebu acha ujinga wewe. Amen. Unaokoka na maisha yanakuwa mwa. Mtapata mara mia.
Mwanangu, amka uende. Kuanzia sasa udhaifu wako sio unaokolewa afu kisha okolewa unabaki na mapito. Unabaki na mapito yanakupitia, yanakubandika, yanakubonda na una wokovu. Unaokoka lakini bado umepindana. Ukianza biashara hizi zinakufa. Ukipata mchumba huyu anakopotelea anachukuliwa na upepo wa kisulisuli wa Mama Rwakatare. Yani mimi sijui. Yani mimi sijui nisemeje. Mwangasa niombee tu. Nataka kuacha kuhubiri kwa sababu haya mambo yanauma. Yanauma. Kijana ni msomi, una degree, una masters, una bachelor, bado unaishi kwenye ulevi na umeokoka. Haya bwana. Mimi nasoma jamani, niliyakuta ameandikwa, msije mkanipiga mawe. Muulize jirani yako, maisha yako yamenyooka, yamepindana. Mwambie ndugu, wewe vipi? Muulize, madam mko majirani hapo mmekaa karibu. Muulize mwenzangu, wewe vipi? Hela ya saruni mpaka upige kibao kwa mume wa mtu, kinaitwa kibomu. Mnachuna mpaka mnamchuna Yesu. Yaani unajua ni warokole mmechoka. Yaani mnachuna mpaka mnamchuna Yesu. Yaani jamani, nitakuja kuwasimulia mnavyomchuna Yesu. Yaani warokole mmeenda mbali sana. Yaani mnazidiwa na mabudumizimu. Yaani mmefika sehemu ambayo mpaka ukiitwa kwenye kanisa kuhubiri unajiuliza na wahubiri nini? Na kwenda kuambia nini? Watakatifu, Bwana asifiwe. Huyu binadamu unayemuona huko ndani kuna begi limejaa vitabu. Mnatakiwa kufunzwa. Lakini nikija kuona gundua huyu dada hajaolewa. Mama umeolewa? Umechumbiwa? Hata miruzi haijapigwa wakati unakuja kanisani. Njoo mbele, njoo. Njoo mamangu, njoo mwanangu, njoo kipenzi. Ukinishika mkono kuanzia leo uchukuliwe. Amina. Na ulivyo mzuri hivi. Kuna vijana hawajaoa tumekuja nao. Ni wangapi na nani na nani? Aliye ambao hawajaoa nani na nani? Hao wote wadogo hao. Amen. Wewe unakaa mji gani? Unakaa Dodoma. Ongelea kwenye mic tu. Msalimie Edo, mwambie Edo Bwana asifiwe.
Edo, Bwana asifiwe.
Itikia. Itikia bwana. Itikia. Rudia tena hajakusikia.
Edo, Bwana Yesu asifiwe.
Dada, na ulivyo na sauti nzuri hujachukuliwa.
No, na mchumba.
Una mchumba hapo sawa. Amechumbia wapi mbona?
Bado process.
Sema nimeapproachiwa.
Kuna taratibu.
Unaweza ukaachwa pembeni. Wasemeni Bwana Yesu, huyu aliyeingia kwenye taratibu asiishie mitini.
Amen.
Aendelee. Kesho utakuja naye nimuone. Asije akawa mpoteza.
Anaishi da.
Anaishi da. Kwa unataka uende da?
Mimi huku nimehamia.
Umehamia lini?
Na miezi mitatu.
Mwambie I love you sweetheart.
I love you sweetheart.
Amen. Keti mama. Unajua afadhali ya huyu ana faraja pembeni. Kuna wengine analala yeye na simu na gemu. Kuna watu huku duniani wako kanisani, mtu wa kumwambia I love you, you are beautiful hayupo. Amebaki yeye na kioo. Unajua kuna watu wako humu kanisani ili wa kumwambia I love you and you are beautiful hayupo, anacheza na kioo cha chumbani kwake. Imekaaje hii? Ana mtu akumwambia nywele ilivyo rara iache hivyo. Niliona juzi Mwangasa anakuja na mke wake, anamshika mguu, anampandisha kwenye ngazi, nikasema wow. Hey. Nikasema kumbi kumbi hao. Amen. Amen. Na madada yanaona nongwa. Niliona dada mmoja anashangilia ndoa ya mwenzake. Yaani mwenzake ameolewa na jiambatanisha. Wewe mwenzako akiolewa usijiambatanishe. Huyo mwanaume haoi wawili. Unajiambatanisha kwenye ndoa ya mtu. Unajiambatanisha, uje ukae wapi? Ile ndoa ina chumba, unajiambatanisha kulala wapi? Najiambatanisha kwenye upako wa ndoa upi? Wewe endelea kusugua goti, wa kwako ufanyeje?
Kuna watu tunao kanisani wanahitaji kuambiwa ukweli. Msiporuhusu Yesu afanye mabadiliko kwenye mulivyo, kwenye mulivyo, kwenye muli, tutakutana kesho, muda umeenda. Nilikuwa na pointi tatu ziko hapa chini hapa. Sasa muda wetu umeenda, ni saa 1 kasoro. Angalia saa yako, saa 1 kasoro, na watu wametoka mbali Nara, jana walirudi, muda umeenda. Naomba nikomee hapa kwa leo, tutamalizia kesho. Mpigie Yesu makofi. Si mnaniruhusu nikomee hapa eh? Au niseme na haka kaliko chini? Hakuna kitu mbaya kuokoka na madeni. Una madeni, umepindana kwenye madeni, yaani ukimaliza hili linakuja hili. And you are born again. No one trust you. Hakuna anayekuamini, umepindana. Hakuna unayemwambia nisaidie, ni support, anasema historia yako kwenye ulimwengu wa roho inaonyesha wewe hufai kupewa choo. Na mko kanisani, mko mbele ya mkuu wa sinagogi. Na kati ya vitu ambavyo naviogopa ni haya mambo yanaitwa madhehebu, madini dini haya. Unajua mtu anaweza akakomaa kwenye dini yake, akakomaa. Mimi nataka niwaulize, hivi Yesu asingetembelea lile sinagogi, yule dada angepona? Wakati mwingine ukisikia semi nakimbilia huko. Sikiliza, sikiliza wewe. Mnanisikia wanangu? Wakati mwingine ukisikia sehemu kuna semina, wahi. Yesu asingepita lile kanisa, asingesali kwenye lile kanisa, yule dada angepindana mbele ya mchungaji wake miaka yote utoboi. Kuna mwingine amekuja hapa, ameondoka yule dada aliyekuja kunisalimia pale, hata hajanisalimia kweli, hajanisalimia. Ana lipepo fulani linaitwa nyonge ya kuchukua hela, linaitwa nini? Yaani ukifanya biashara zinakwenda, yaani sijui mnaita nini ile unashika hela chuma ulete. Yaani alikuja kunisalimia. Yupo, kaenda wapi? Anyoshe mkono. Yule kashindwa kunisalimia, na angalia mkono anaondoka. Anakufa. Pepo linajua likikutana na Yesu ataliambia toka. Mdada ulikuwepo hapo. Muulize amenisalimia mimi yule. Kitendo cha yule dada kuitwa na Yesu njoo ilikuwa ni mwisho wa mapito. Uliokoka ili weje? Wewe uliokoka baki na maisha magumu. Nijibu. Kama kuokoka ndio huku mliko nako, simrudi kwa shetani tu mcheze sindimba. Kama unaokoka na bado mizimu inakutesa, sasa uliokoka uweje? Tell me. Show me and be open. Maelezo anasema Yesu alipokutana na yule dada, cha kwanza alichoshughulika nacho maisha. Toka kwenye kupindana, nyooka uone vya mbele vimekaaje. You need to be you now. Unahitaji kuwa wewe. Unahitaji kuthink about 20 million, 50 million, 100 billions. Kuna nyakati nikikaa hivi na walokole watumishi wa Mungu nashindwa kuongea kwa speed kwa sababu sijawazoea sana, sijawazoea. Lakini inauma, inauma ade, inauma ade. Sikiliza nikwambie, unaletewa sadaka na mtu aliyenyongana. Yaani kuanzia mwanae ana matatizo. Kuna mama mmoja yuko hapa ameniambia mwanae ana matatizo, yeye mwenyewe ana pressure, ana sukari, yani amani hana. Na nilitaka nimuulize unasali kanisa gani? Sijui amenitoroka. Yuko wapi yule mama? Yuko wapi? Mama uko wapi? Huyo hapo. Eti mama unasali kanisa gani? Niambie. Tamka tu, sio dhambi. Si umesema unako? Yaani yeye ni matatizo, mwanae matatizo, na usiku anaimba nyimbo. Yaani mimi nachoma hivyo Biblia na hivyo vitabu na vichoma. Kama wewe ni Yesu, okoa vitabu vyako na mimi uniokolee hapo. Siwezi. Kwanza Yesu anajua. Ananijua kelele zangu. Hawezi kwanza. Hawezi. Arogwe, arogwe kama ana akili. Arogwe. Arogwe afanye, ajaribu siku hii. Ajaribu.
Ajaribu siku moja arogwe, arogwe aone. Uwezi ukanipa watoto matatizo, mimi mwenyewe matatizo, yani halafu eti nakuja mbele ya madhabahu yako na kuimbia na kuimbia. Nyimbo gani mnaimbaga makanisani? Zile za mwamba wenye imara kwako nita, na wanaimba wako rohoni. Huo umwamba uko wapi? Kama umejaa sukari, umejaa ukimwi, umejaa kaswende na kisonono, yani huo umwamba umejificha wapi wewe? Kama umejificha kwa Yesu, sasa kufiche basi, akutolee huo ukimwi, akutolee hiyo kaswende, akutolee huo umbea, akutolee huo maskini. Mwamba wenye imara kwako nitajificha, maji hayo na damu halafu yaliyotoka humo ufanyaje? Hunisafi na dhambi. Unifanyaje? Umeshinda nini wewe? Umeshinda nini? Kulala na kuamka bila hela ndio ulivyovishinda. Ninyi huwa wimba muulizagi mwisho, hunifanya mshindi katika nini? Hivi wewe kujiuliza umeshinda nini? Unajua sijui mnaimbaga za nini? Yaani mtu ati anaimba, halafu yuko rohoni amefumba na macho. Hunifanya mshindi. Umeshinda nini wewe? Umeshinda nini? Dada, umeshinda nini? Kutembea peke yako barabarani. Wenzako wanatembea wameshikwa mgongoni. Twende sweetheart. Wewe Mwangasa, naomba simama. Mchukue mke wako muonyeshe, ufanye ulivyofanya hapo wakati unaingia, mshike unavyomshikaga. Mshike, mshike, mshike waone wajinga hawa. Mshike waone. Simama, simama mama, simama. Ehe, mshike, mshike unavyofanyaga. Ehe, ehe. Anakujaga naye kila siku hivyo hivyo. Wewe unashikwa na nini kama sio upepo wenye vumbi? Amen. Mungu akubariki sana. Kuna wakati shinda basi. Shinda tuone ulicho. Mwamba wenye imara. Uimara wake uko wapi? Kama kila siku niko kanisani lakini umepindana. Mchungaji mmoja alitoka Tanga akaja kanisani kwetu. Mchungaji wa TAG akatoka Tanga akaja Sauti ya Shangwe. Ana Biblia. Wewe Biblia yako iko wapi? Maana ninyi mna Biblia ziko kwenye maboksi. Una Biblia? Wewe na wewe mjinga. Unakujaje ibadani bila Biblia? Mapepo haya mengi sana. Ana Biblia kama hii. Sasa wewe ni mchungaji, ni pepo. Unaacha silaha unakwenda vitani. Na wewe ni pepo lingine. Sikiliza, ona, ona hii, ona hii, ona hii, ona hii. Yule mchungaji kaja na Biblia kama hii. Hii kama hii ina cover kama hili huku ndani. Yule mchungaji waganga wa kienyeji na wachawi pale kwa Msisi Tanga, kwa Msisi. Amefika pale kanisa, amefika pale kwa Msisi akaanzisha kanisa. Ikifika saa 3 anaanza na haribu uchawi ulioko kwa Msisi na uvunja na uharibu uchawi. Wale wazee wa mji wakampangia kikao. Sema mpumbavu huyu. Anasema anatuharibu sisi wazee wa nini? Wa mji. Wakamskuta amesinzia, wakaingia kwake, hawakumgusa. Hawakumgusa. Wakachukua Biblia yake wakaondoka naye, wakamwachia jiwe pale. Siku 7, siku 5 kuna nini? Akija anakuta jiwe liko pale, anaona hiyo ni nini? Ni Biblia. Wakaenda wakachukua ile Biblia, wakachukua ngozi ya mtu. Wakaijaradia na ngozi ya mtu. Yaani hii hapa Biblia hii, wakaiongeresha maneno yake kwa ndani, alafu hili jarada la juu wakaliwekea ngozi ya mtu. Wakamrudishia Biblia yake pale, jiwe lao wakachukua. Mchungaji akaanza kazi ya kuhubiri Injili. Anatumia Biblia ile ambayo ni ngozi ya binadamu, inanuka acha. Ukimwalika kwenye, akaanza, si unajua wanavyoalikana matieji au kwenye mikutano na nini. Akialikwa kwenye mkutano kanisani kwako, akifungua Biblia ile, watu maneno anayotamka yanawaumiza watu, hayawafariji. Akimaliza mkutano kanisa lile wanahama. Kanisani kwake akawa anasali yeye, Mke wake na mbibi mchawi. Mbibi ndiye aliyewekwa mule kanisani. Na wachawi wa kwa Msisi wakampatia mbibi pesa. Kila Jumapili anapeleka sadaka buku ngapi? Buku mbili. Zilizotoka kwa nani? Mchungaji akiona hiyo buku mbili imeletwa na huyo bibi, anambariki baraka ya rohoni na ya mwilini. Pokea baraka mama, Mungu akuzidishe. Maneno anayosema yote yanatoka kwenye Biblia iliyojaradiwa na nini? Na ngozi ya mtu. Akisema pokea neema, maneno yanayotoka kwenye kinywa chake kutoka kwenye Biblia ni nenda mfe. Watu wanasikia nenda mfe, yeye amesema pokea neema. Imekwenda sijui kawakawaje, rafiki yake mmoja alikuwa anagombea udiwani, akaenda akamuona, akamhurumia, akasema hapana, kuna mchungaji mmoja askofu yuko Kibaha Membe Saba, nataka nikupeleke kwa akakuombee. Hii sio kawaida. Yule baba akabeba ana begi, ana ile, mnafahamu tu mkoba tu wa wachungaji tule. Uliwahi kutuona wewe Tumaini tu mkoba tu wa wachungaji tule tu kufunga hivi. Vile vya, sio tu briefcase yenye namba, vile vya vina mkono, lakini ni kama nilimuona huyo ndo amekuja nako. Vya si ndio uliko nako? Huwezi kukosa kaa hivyo wewe ulivyo hivi. Yaani wewe ukikosa kaa hivyo, hapana, injili imegeuka. Yaani huyu lazima awe na kaa hivyo. Yaani lazima awe na kanamna hiyo. Lazima. Yaani wewe nikwambie, lazima huyu awe na kanamna. Sema ukweli, kanafananaje kwa kwako? Si kama kaa hivyo. Hiyo lazima, lazima. Sasa yule akaja na kale kamkoba. Bwana asifiwe. Situkomea hapo, tutamalizia kesho. Au tumalizie kengine. Buku buku. Toa buku mbili mbili basi nimalizie. Hii mliniajiri kipindi hicho. Hii tuendelee. Akaja kanisani Jumapili saa 5 ndo mwanaume nimekamata maiki. Bado kichwa imewaka. Kichwa uso kwa uso na Biblia ngozi ya mtu. Uso kwa uso na Biblia ngozi ya nini? Kama baba, mbona unatembea na mtu aliyekufa? Mimi sema yeye, sema hiyo nini hiyo? Sema hii Biblia yangu. Nikamwambia geuka uiangalie. Alivyogeuka akaona ni ngozi ya mtu, akaanguka chini. Wakabeba wakaleta madhabahuni. Nikawaambia watu shikeni hiyo Biblia. Ukiishika hiyo Biblia inatereza, inanata. Nikawapa ruhusa kuichoma hiyo Biblia, kuichoma. Walichomaje? Nakumbuka kuichoma Biblia, kuichoma hiyo Biblia, kuichoma. Wanatia moto, lile lingozi linafanya linazima. Nikamtuma Mama Gudi, nenda kachome hiyo, akaichoma. Biblia inachomwa, mwenzetu anarusha miguu. Mwisho ikaisha Biblia, akafunguka macho. Uko wapi? Kwani uko wapi? Anaangalia huku, anaangalia huku. Remi akamnunulia Biblia. Mchungaji huyo sasa yuko YouTube. Anahubiri YouTube, ana watu na kanisa limekuwa. Namaanisha nini? Unaweza ukawemo kanisani na umepindana. Kanisani unaenda, maombi unafanya, madeni yako pale. Yako pale pale. Si kwamba kesho mkija mtakuta mmejaa mpaka huko. Mtajifunza. Mama, sikiliza, sikiliza, sikiliza. Walokole 90% ni kapuku. Wamepindana. Na wako mbele za wachungaji. Mimi nakueleza mama, huyu si mwanao wa kiroho mchungaji. Msaidie, maisha magumu huyu. Sio yeye, amepindana. Anataka atakayemwambia nyanyuka.
Kwani wewe mchungaji unayataka hayo maisha yako hayo? Unayataka hayo maisha? Utaki. Yaani huyo ukikutana na tajiri akasali kanisani kwako harudi. Ninyi wadada, Bwana asifiwe. Kuna mdada mmoja yuko kwenye mitandao, nadhani yule natakiwa nitafute ile video ni download, nikiwa naenda kuhubiri niende nayo. Yule dada naye ana roho wa Mungu hata kama ni kichaa. Anasema hivi, hizi mimba Bwana ni za ajabu. Akasema, nisikilizeni vizuri. Nadhani mmeiona hiyo video. Wadada lazima mmeiona. Wadada huwezi kukosa kuona hiyo. Ngoja nisimulie ona watakavyoitikia. Yule dada anasema hizi mimba ni za kiajabu. Ukitongozwa na tajiri haitungi. Lala na muuzamiwa. Hii hapa. Mimba za kipuuzi. Yani ukipendwa na baheresa, nyanyua miguu, inamisha mgongo, zurungusha, mimba ingi. Nenda kalale na muuzamiwa. Yani utazani ulikuwa umemtunzia. Yule dada anasema hivyo hivyo. Namaanisha nini? Namaanisha nini? Shetani anajua ukitongozwa na mwanaume tajiri anayeweza kujenga kwenu, anayeweza kukununulia gari, hamfiki mbali, mnatukanana asubuhi, halafu nasema nenda zako, haikuwa riziki. Ilikuwa riziki, una mikosi, umepindana wewe. Pinduruka. Haikuwa riziki ile. Kama haikuwa riziki ilifuata nini kwako? Ilikuwa riziki. Mimi niliwahi kupendwa mtu, niko Japani. Nimefika Japani, jamani, Mungu nakushukuru, ngoja nipige na magoti maana ningerudije? Kwa sababu nimefika Japani, nimepata ajali, nimepata ajali. Haya madudu yote yamevunjika, nyonga zimevunjika, hivi viganja vimeisha. Nimepelekwa theater, ndo nawekewa vidude na malaika. Natoka theater uso kwa uso na demu. Sema demu. Hey, itikia note. Unakataa kusema demu. Unawajua mademu wewe, unakutanaga na mabibi. Utajua mwenyewe. Nikakutana na msupa na mnini. Mnini. Nimepindana, niko Japani, sina namna. Nikakutana binti anaitwa Noriko. Ananiambia, "We nani?" Nikamwambia, "Kutoka wapi?" Tanzania. Shida. Sasa uzuri mlipokuwa nimewekwa kule nini wodini, kuna ndugu yake. Mimi sina wa kusimama karibu na mimi. Kwa hiyo anasimama kwa ndugu yake, alafu anakuja kwangu. Tukawa marafiki. Nilivyotoka hospitali, natakiwa kupelekwa ubalozini. Nikamwambia bado sijamaliza mambo. Mimi naendelea, passport yangu ninayo. Nilihamia kwao. Nipigie makofi, nina akili. Kwa mdada tajiri nenda. Wewe, mimi nimeona wanaume mapumbavu. Ninasema siwezi kuishi kwa mwanaume. Ishi kwenu kwenye nyasi ufie hapo. Wakati mwingine ishi kwao na msichana, unaweza ukatoka pale ukajenga yako. Unajua ninyi mnajifanya viburi vya Kisukuma, mtakuja kufa na vichwa kama vya mende. Wakati mwingine kakae kwao. Nikaenda mwenzangu, nikaenda kwao na Noriko. Sasa uzuri kule, yule alikuwa aishi na baba zake. Kuna nyumba yani kama boma, kama wewe tajiri. Samahani, nimekutaja. Si, ni tajiri kweli, nimekutaja nini? Si ni kweli? Wewe si ni tajiri, usitusumbue. Unaona? Kuna nyumba iko pembeni huko ndanakokaa na mimi nimefikishiwa huko. Sasa bado naumwa, nyonga haijakaa vizuri sana. Chakula cha mbinguni. Haleluya. Siimbi vizuri. Sauti inatoka kidogo. Umeelewa mzee? Amen. Amen. Nani amenielewa? Kuimba vizuri huwezi kama nyonga hazijakaa sawa, magoti ndio yamewekwa na malaika. Kwa hiyo kuyasimika vizuri uweze kusema, unajua ukikaa na Wajapani Waislamu wale unatakiwa ujifunze kuinama. Ha, ha, Kwa hiyo nikawa bado sijaweza kuweka magoti vizuri. Umenielewa bwana? Nikawa najitahidi kula kwa kiasi. Akafurahia chakula cha mbinguni. Amen. Akafurahia. Ndio maana nawaambiaga wanaume katika vitu kosa usikose nguvu za nini? Ile nguvu ya hera usikose. Amen. Nguvu ya hera usikose. Wewe ukikosa nguvu za hera tabu. Nguvu ya hera. Sasa Mungu akanijalia, akanipenda yule dada. Nilikaa Japani miezi 7.
Nimeenda Hiroshima, nimeenda Fukushima, nimezunguka kote kule kote, ndo nikanunua kule pikipiki yangu ile Kawasaki. Nilinunua kule. Nikanunua kule. Nimepindana, akaniokota yeye, akanitunza, akanitoa kwenye kupi, akanikatia tiketi nikarudi Tanzania. Kipindi hiko simu hizi mlizo nazo za WhatsApp hakuna. Ukitaka umpigie uende posta na simu, usungushe kale wakukonektie na krrr, unafahamu ile ya kufanya hivi. Nimeenda kupiga mara ya kwanza ipokelewi, mara haya maisha mapepo ya mizimu ya nyumbani mibaya. Unajua Noriko kunipata tena. Mizimu imeingilia kati. Usimpate Noriko kaishi Japani. Mama Peri asingeniona. Nitoe wapi? Hivi niambie Noriko sasa hivi akatokea. Mungu nisaidie. Baba yake ana viwanda vya kutengeneza viatu, ana viwanda uliye naye baba yake ana mizimu tu. Haya maisha magumu. Nakwambia hivi, unaweza kuwa kanisani unapokutana na atakaye kutoa, atakaye mkuu wa sinagogi anainuka, mungekuja jana, someni pale. Yaani unapokutana na anayekubeba ndo majungu maneno yanafanyaje? Kasome. Biblia inasema yule dada ametolewa kwenye kukunjana. Mkuu wa sinagogi akasimama mbele ya Yesu, wewe mna siku 6 za kuponywa, muje mponye wakati huo. Yesu akarudi tena akamwambia, ndugu yetu sikiliza, huyu mdada unaitwa nani wewe msichana? Njoo huku. Ukija huku njoo, kimbia wewe, njoo huku dada. Unaitwa nani na wewe? Unaitwa? Ongeza kwa sauti, unaitwa?
Teddy.
Teddy. Amen. Tembea. Nani hajaoa? Angalieni vizuri. Angalieni vizuri. Amen. Amen. Sikiliza Teddy. Bwana asifiwe.
Amina.
Msalimie Edo. Shika maiki.
Bwana Yesu asifiwe Edo.
Sikiliza sana. Leo naona neema. Aha. Sasa Teddy mamangu, umeshatwaliwa upo?
Kwenye process.
Bado havijulikani. Ndio viko njia panda au vimeshakunja kona kuja nyumbani?
Mungu atatenda wakati wake.
Eh?
Mungu atatenda.
Tayari tumeshafunga. Sasa angalia, binti kama huyu anatoa zaka, anaimba praise, anaimba kwaya, mchungaji amuoni hata kumuita mbele za watu akatangaza. Katika kanisa letu tuna binti mwaminifu, mcha Mungu. Na ninyi wanaume mnaotafuta mwanamke, mwanamke kama huyu angalau atoke pale vijana wamemwekea mawa, badala ya mchungaji amtaje vizuri mbele za watu. Malaya nyote. Yaani wasichana wote kanisani wanaitwaga. Tofautisha mchungaji, tuambie yupi malaya, yupi sio malaya. Sasa ukiwaita wasichana wote malaya, tutaoa nani? Teddy, nakupongeza dada, we ni mzuri. Sema amen.
Amina.
Na mwanaume atakaye kuoa amebarikiwa, sema amen.
Amina.
Nenda mama. Kuna nyakati zingine simama mbele za watoto wako, wanadi vizuri. Hawa vijana wetu wa kiume wakati mwingine hawaoi kwa sababu watoto wa kike ni wazuri, wanaoa kwa sababu kuna jina zuri nyuma yao. Ninasema ni heri jina zuri kuliko you just stay there. Na sijui kwa nini wachungaji tuko hivi. Kwa nini unamzuia mshirika kuinuliwa? Kumconnect na mtu bora unakataa. Nakwambia lile limkuwa la sinagogi lile. Kama ningekuwa mshirika wa lile kanisa ningempiga mawe mimi. Kwanza ile siku ningempiga jiwe la jicho mbele za Yesu, ningemwonyesha aone madhaifu yalivyo magumu. Kwa sababu kuna wakati mwingine ninyi wachungaji mnakula sadaka zetu. Sisi waumini mnaokula sadaka tunapita magumu, tunatoka jasho kupata hizo sadaka. Kaeni madhabahuni, omba sana tutajirike. Hamjui tu, hamjui sisi tunateseka kiwango gani.
Hatuwaambii tu. Na kuna wachungaji mnakula sadaka za wanawake waliorara wanazungusha viuno kama feni kwenye bar, kwenye gesti, halafu akitoka anataka aje afanye toba kanisani, anakuja na 50,000 anakuachia dhambi zake zipungue, angalau apunguze kwenye milioni, aende tena. Mkiona makanisa yaliyojaa Dar es Salaam, nilimwambia Mwamposa, nikamwambia Tony, hizo sadaka za wadada mnazokula zitawatokea pwani. Dada anakwenda kuchukua mafuta ya Mwamposa ajipake akadange, halafu anaenda pale Vingunguti, anaenda pale uwanja wa Fisi, anainua mguu, huyu anaingia, huyu anaingia, akipewa 100,000 anakuletea, unakula na unakaa kimya. Zitatokea pwani. Mtu amepindana, haelewi. Mdogo wangu alipata ajali, Bariki alipata ajali pale Sinza pale Sinza kwa Shigongo pale. Amepata ajali mdogo wangu mimi, sio mdogo wako, mdogo wangu mimi na pikipiki, akapata ajali akaanguka. Alipoangukia kuna wadada wanaofanyaje? Wanaojiuza. Akasema haya mapepo tu, lazima tufanye jambo, tufanye jambo. Wakakimbia wakaleta vichupa vya mafuta ya kwa Mwamposa, wanamwekea mgongoni. Huu ni mafuta ya upako ya Mwamposa haya, baba Mwamposa apone. Mafuta ya Mwamposa wanayo wadangaji, ndo wanampaka Bariki. Alafu wakamuitia watu wake, wakambeba Bariki akapelekwa nyumbani. Wadangaji, unakula sadaka zao, sadaka za wanawake ambao wako kanisani, wanaishi na waume za watu, hawana ndoa, hawana nini, wamejinyima, wamekuletea, wamepinda, wanataka ndoa. Hiyo sadaka wakati inaletwa baba, hiyo sadaka ikiletwa, nimepewa na mimi sasa sijajua nimepewa na hawa kama na ninyi ni wale wale. Mtajua wenyewe. Huyo mdada kabla hajakuletea hiyo sadaka, pastor, ngoja nikwambie, amekaa kwenye kona ya kitanda chake, hajavaa, yuko uchi, yuko uchi, anasema tu, Mungu wangu, napeleka sadaka hii nitoke kwenye teso la kukaa kwa ume za watu. Tu, nataka mume awe wa kwangu huyu anayenilipia kodi. Mume wa mtu ana watoto, dada amenuia sadaka inaenda kwa baba Alex, inaenda kwa mama Adelina, madhabahu ya mama ijibu neno, na madhabahu zilivyo za ajabu. Na kuna watu wameachanishwa na Mungu. Mudada anakuja na ile sadaka, toeni sadaka kwa Bwana iliyonona. Dada ameshaiandaa ya kumwachanisha Pastor Ray. Unaachika. Yako mapepo yana nguvu kuliko maombi yenu. Anatia kwenye madhabahu na mama kwa moyo mmoja anatazama unyenyekevu wa yule dada, ujitoaji wake, anavyomfaa, anamwambia Mungu wangu naye niishi, yasikie maombi ya dada huyu. Mungu asivyokuwa Asumani anajibu. Unaachika vizuri tu. Nimekutana naye aliyeombewa na mama mmoja wa Ngara, akaachika, akaolewa Kimada. Nimekutana naye, nilipomuuliza Mungu, Mungu akanambia aliyekuwa kwenye ile ndoa hakunipenda, kwa nikabidi nimtoe nimpeleke kwa anayenipenda. Mumesahau kisa cha Rahabu. Kwani Rahabu aliponaje? Sasa aliwachukua wapeleleze, malaya anajiuza mji mzima mpaka rais anajua. Yaani kahaba, ukisema kahaba ni Kiswahili cha zamani, malaya Kiswahili cha kisasa. Anajiuza, halafu wapelelezi, wachungaji, acheni kuwaita wapelelezi, si wana wa Israeli wale. Wana nani juu yao? Mungu. Wamefika jamaa akamwambia, ninyi wakaka sikiliza, mtakufa. Mimi nauzaga, hiki ni cha wote, ili paja ni cha wote, ili ni cha wageni. Sasa nisikilize, kila anayelala na mimi shekeli 500, mimi nawasaidia, msinilale, najua ninyi mna Mungu, panda huku juu.
Mfalme atawamaliza. Akawaficha huko juu jamaa. Kaha akawaficha. Alipowaficha, mfalme akatuma watu kwa Rahabu, tuliona watu wanakuja hapa kwako, vipi? Rahabu akamwambia mfalme, mwambieni mfalme kazi yangu anaijua. Mimi sina mume, sina biashara, biashara yangu mwili wangu. Nimewauzia, nilivyomaliza kuwauzia walikuwa watatu, mmoja aliingia akatumia dakika 10, mwingine akawa ana nguvu kidogo akatumia dakika 30, mwingine akawa na ndo hazimo kabisa, yeye ndiye alikuwa na kinini kile kibamia, akabamisha zake akaenda zake. Mfalme akamwamini Rahabu. Kumbe wapelelezi wako wapi? Wako juu. Mwisho wamemaliza, akawashusha, akawaambia nisikilizeni, nimewatendea, mnipe ahadi hapa kwamba mkija mtaniua. Wakamwambia weka bendera hapo, tukija ukiitoa imekula kwa kahaba. Akapona. Wako wadada wako humu ndani, wataolewa mke wako akifa, na wataomba afe uwaoe. Ndio maana nawaambiaga wakina mama mlioko kwenye ndoa, kaa kwa kujipanga vizuri. Unaweza kuachika kwa sababu ya mdada. Mdada analala madhabahuni, anamulilia Mungu, nipe mume atokaye kwako. Mimi nimekutumikia, nimejitunza, sitaki mwanaume zuruzuru, nipe huyo. Wewe huombi, unatukana. Mungu anapiga mahesabu. Mchungaji wake, mtumishi wake akitoka kazini, unamtukana, anaona ni bora akuue wewe, mchungaji aoe yule. Wamekufa wengi hao Tanzania, wamekufa wengi, mpaka mzee Mabondo alimua, walimua wa hivyo. Sio mmoja, wengi tu. Nina idadi na wajua wazee, naweza nikawataja hapa. Na wengine wako hai, na wengine wameniletea sadaka. Mimi huyu wameniletea. Mama alipopata mume akamuona kama gazeti la Nipashe, akatupa huko. Kila mchungaji akirudi kazini, akitoka kanisani anatandikwa mipasho. Mwanaume akaoa mwanamke mwingine, akaachika. Nina mwingine ametoka Msumbiji juzi. Jamani, ulikuwepo. Tumemwombea juzi pamoja mama Esther, kwa nini wane? Na yuko Raiva ananisikiliza. Aliolewa akakaa kwenye ndoa vizuri tu. Esther ni mwanao, kwani mwanao si mwanao? Kwa sababu anajua ameolewaje. Esther akaenda madhabahuni akamwambia Bwana, huyu mwanaume, yani mwanaume anatoka asubuhi anaenda kwenye pombe, anarudi jioni anauliza chakula ambacho hajaacha nini, watoto wote wako shule, hachangii chochote. Esther akarudi madhabahuni, akarudi madhabahuni. Msumbiji kuna mwanaume aliwahi kuzaa na mwanamke, mwanamke akamtukana tukana, akasema mimi nitakaa na Mungu. Yule bwana akaamua kuokoka, akakaa kanisani. Kila siku yule baba anamwomba Mungu, Mungu nipe mke anayekupenda. Maadamu anakupenda, aliyetoka kwako, atakayeniheshimu, akaheshimu kazi yangu, akasimamia mipango yangu, nipe. Esther naye kaenda madhabahuni, Mungu nitoe katika huyu mtu, na ukinitoa unipe mwanaume anayekupenda, niishi maisha mazuri kama wanawake wenzangu. Kilichotokea, lile li mwanaume linywa pombe likamfukuza Esther, toka hapa, kelele zako za maombi sizitaki. Likamfukuza Esther. Akaachika, akabeba watoto wake wale mabinti zangu wale, yule daktari na wengine na wafanyabiashara wale wanaouza matrekta, watoto wake wale, akarudi nyumbani, akatafuta pesa, akaanza kuchimba madini. Akaenda, unamjua, akaenda Msumbiji mgodini. Yule baba naye mlokole ni mchimba madini. Muda wa maombi ukifika, Esther anaenda kwenye maombi, na lile libaba muda ukifika, sasa kule mgodini kuna kaeneo kaka kanisa wanasali mule. Sasa huyu anaenda kuomba na huyu anaomba, huyu anakwendaga peke yake na huyu peke yake. Sasa yule mwanaume akaona ngoja nijisogeze hapa, na Mungu amemjalia mwanangu yule mashara, mpigie makofi Esther. Basi yule bwana akaona hii naweza nikasagia hapa unga wa mahindi hapa. Kaongea naye mawili matatu, mimi nimeokoka hapa, ongea na baba, nikapigiwa na simu, hii dunia hii, nikapigiwa na simu, mambo yakaenda, mzee wangu baba mkwe akapigiwa simu, akasema nimesha process taraka. Nikwambie leo Esther anatembelea V8. Ametoka kwenye mite.
Aliyezalishwa hatembelei V8. Aliyeachika anatembelea. Wachungaji, nisikilizeni, mnapokuwa mnakula sadaka za hawa wadada, hawa wababa, angalia wamepindana kiwango. Kama unaona huyu mtu hutomwombea akapona, usile sadaka. Piga Yesu makofi kama unampenda. Mimi kuna mtu alikuja kanisani sikula sadaka yake kwa sababu nilikuwa najua haishi. Mungu shahidi, tena yule shahidi yule. Sikugusa sadaka ya mama. Niligusa mzee? Sikugusa. Sikugusa. Ila ya kwako nilikula. Kwa sababu nilikuwa najua utajibiwa, mambo yatanyoka. Mimi sadaka ya mtu ambaye sioni mbele, siri. Piga Yesu makofi kama unampenda. Mwambie jirani yako, Yesu akusaidie ulikopindana panyoke. Palipopinda panyoke, pawe sawa. Waimbaji, naomba mnisaidie tukae hapo tuimbe kidogo. Nilisema leo tutaimba, uniwekee mic yangu ikae vizuri, afu niimbe na watu wa Mungu. Pigie Yesu makofi kama unampenda. Mwambie Tumaini, nampenda sana Yesu. Na nyakati zingine tunatamani tumuinue Mungu wetu kila tunapofika na kila tunachokifanya. Unisaidie usimame chini kwa miguu yako. Okay, nimesema usimame chini, pole. Mlizoea kusimama?
Be.
Mnasema usimame?
Tusimame chini.
Ninyi mnatakiwa msimame wapi?
Juu.
Simama juu tuone. Hapo huko juu. Eti hapo umesimama wapi mzee? Huko juu hapo? Huko chini. Waliwadanganya, waliwaambia simama juu. Juu hamwezi simama. Ninyi mnasimama, simameni chini. Nyanyua mikono yako, sema Bwana Yesu, asante. Kuna maeneo nimepinda, sielewi nitatokaje, lakini wewe unayo njia ya kunitoa hapa na una namna nzuri ya kunisafirisha. Ninaweza nikakutanishwa na binadamu mmoja ambaye ni destiny helper, akaninyanyua hapa. Sema Yesu, leta mtu anayeweza kusababisha mambo mapya maishani mwangu. Sema Baba, una neema inayoweza kunibeba ikanitoa hapa. Mwambie Yesu, tenda tena, tenda leo, fanya tena, fanya leo. Yaliyoshindikana uyatende wewe, katika jina la Yesu. Amen, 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 amen. Waimbaji, nataka mniimbie wimbo. Natamani muniimbie, msikose kuimba. Kuna ule wimbo naupenda unasema sijui Yesu amefanya. Unapenda kuimba rafiki yangu, ukiuimba nanyanyuka naanza kuimba. Ule wimbo sijui unaitwaje ule. Una wimbo mzuri nasikia mnauimba, naupenda sana. Kwamba Yesu amefanyaje yupo.
Tunasherehekea ushindi wa Bwana.
Ushindi wa Baba. Natamani mnisaidie mpige vizuri hiyo. Na mama mtusaidie kesho tupate spika hizo zitengenezwe. La sivyo nenda ukatutafutie spika zingine pale kanisani kwetu ulete ziwekwe hapa. Kiwezekano upande gari sasa hivi kesho tuletee spika zikae hapa. Kwa sababu mimi napenda kucheza, mimi nacheza, napenda. Mtusaidie, mtuwekee, mtuchezee vizuri na natamani hivyo, natamani hivyo, natamani hivyo. Natamani hivyo. Wakati huo tunajiandaa kuimba, tunajiandaa kuimba, naomba watu wafuatao waje niliko.
Tunasherehekea ushindi wa Bwana.
Wanapojiandaa kuimba wafuatao waje niliko. Njoo rafiki, acha mtoto wako uje wewe, uje wewe. Kaa huko huko, usinikaribie. Brother, usinikaribie sasa hivi. Ukinikaribia utakufa. Tunasherekea ushindi wa Baba. Jina la Yesu ni ngome imara. Tunasherekea ushindi wa Baba.
Tunasherehekea ushindi wa Bwana. Jina la Yesu ni ngome imara.
Jina la Yesu ngome imara. Tunasherekea ushindi wa Baba. Jina la Baba ni ngome, ni ngome imara. Unaelewa unavyoimba wewe?
Baba.
Yes.
Hallelujah.
Tunasherekea ushindi wa Bwana, jina la Yesu ni ngome imara.
Tunasherekea ushindi wa Bwana, jina la Yesu ni ngome imara.
Akashike maiki huyo.
Tunasherekea ushindi wa Bwana, jina la Yesu ni ngome imara.
Tunasherekea ushindi wa Bwana, jina la Yesu ni ngome imara.
Tunasherekea ushindi wa Bwana, jina lako Baba ni ngome imara.
Tunasherekea ushindi wa Bwana, jina la Yesu ni ngome imara.
Tunasherekea ushindi wa Yesu, jina la Baba ni ngome imara.
Tunasherekea ushindi wa Bwana, jina la Yesu ni ngome imara.
Tunasherekea ushindi ule, jina la Yesu ni ngome imara.
Tunasherekea ushindi wa Bwana, jina la Yesu ngome imara.
Ya kwamba Tunasherekea ushindi wa Baba, jina la Yesu ni ngome imara.
Tunasherekea ushindi wa Bwana, jina la Yesu ni ngome imara.
Tunasherekea ushindi wa Yesu, jina la Baba ni ngome imara kwetu.
Tunasherekea ushindi wa Bwana, jina la Yesu ngome imara.
Tunafurahi jina la Baba, jina la Yesu ni ngome imara, ni ngome.
Tunasherekea ushindi wa Bwana, jina la Yesu ni ngome imara.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Brother, uliniambia unataka umtumikie Mungu, si ndio ulivyosema? Naomba usogee kule kidogo. Naomba usogee kule kidogo. Pastor Ray, njoo kidogo. Mwambie nisaidie kushika mic yangu. Kaa tu karibu naye pale. Wewe shika hii mic hivi. Nyosha mkono ushike hii. Si unataka kutumika? Nyosha tu mkono ushike hii. Hapa hapo ulipo nyosha tu ushike. Baba, kama nashika mic hii na watu wananisikia, na ruhusu sehemu ya nguvu ya sauti yangu ipite kwenye mikono yake. Hii ni nguvu ya Mungu nilionayo ndani yangu. Ukatumike kama Bwana anavyotaka. Hii ni sauti ya mbinguni ipite kwenye miguu yako. Pokea tena. Mshika hata wazidi, pokea tena. Huo ni uweza wa Mungu aliyeko mbinguni. Kama anaweza kuongea na watu wakapokea, na ruhusu ulikosimama neema ya Bwana ipite hapo. Nyayo za miguu na mikono yako na sauti ya kinywa chako ikawe na uwezo wa kutenda kazi. Na ruhusu neema ikufate. Kile kibali cha watendao kazi madhabahuni. Tunasherehekea ushindi wa Bwana. Jina la Yesu ni ngome imara, ni ngome.
Tunasherekea wa Bwana, jina la Yesu.
ushindi Nilikwambia nitakubariki. Baba, huyo ni peke yake niliyemkuta, na hapa naruhusu neema, uchumi, kibali na maongezeko vikufate. Ile roho ya huduma na maombi iliyoko ndani yako, unyenyekevu na utendazi wa kazi za Mungu, wale malaika 16 wa kuzungukao usiku na mchana, natangaza kuanzia sasa ujazwe kibali. Utakaposimama jina lako lijulikane. Watakaokuona, chochote kilichopinda katikati ya maisha yako, Yesu akinyoshe. Pastor, mshike. Naomba mshike huyo bibi. Saidie kumshika. Neema, neema ndugu, neema imefunuliwa. Ile neema ya kupanda viwango.
Ile neema ya majumba mazuri,
Neema imefunuliwa.
Ile neema ya uchumi mkubwa,
Neema imefunuliwa.
Ile neema ya Baba,
Neema imefunuliwa.
Imba neema, ile neema ya Yesu,
Neema imefunuliwa.
Baba, ili ni tumbo la binti yako likazae uchumi kuanzia milioni 50 kwenda 100 kama alivyotaka. Natoa mikono yangu mshike, anaweza siweze kusimama.
Baba, naomba nitembee na wewe milele.
Naomba masikio yako mama, Masikio. Nataka haya masikio ndo nataka. Naomba mshike. Nitembee nawe milele. Baba, naomba nitembee nawe
milele.
Baba, magoti haya yametumika mara zote kutafuta jina lako. Naita majibu kwenye yote aliyokutolea sadaka. Amekutunza moyoni mwake kwa utukufu wa jina lako. Baba, nakuomba mpe kikombe chake kifurike mema. Naita majibu yaliyokuwa yamefichwa ndani yako